Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Nimeshafanya vitu vingi alafu safi. Karibu sana kwenye pindi lako bomba kabisa la Mitaa Inaongea. Katika kipindi hichi hapa au msimu huu hapa wa sikukuu. Hapa nazungumzia Christmas pamoja na mwaka mpya, au sio? Timu nzima Live Africa Media na nini, tunatoa ofa kwa wewe mtazamaji wa Live Africa Media. Aidha labda una biashara yako, una mbanga zako ambazo unazifanya na nini, maybe labda unataka utangaze nasi biashara yako na nini, is not a bad, au sio? Si hapa tunakupa ofa katika sikukuu, katika msimu huu hapa wa Christmas pamoja na mwaka mpya, au sio? Kwa discount au kwa punguzo la bei nzuri kabisa. Mimi naamini na imani utafurahi sana tena sana. Cha kufanya tu ni kutufuatilia sisi hapa kwenye page yetu ya Twitter kwa kuandika Live Africa Media, pale kuna uwanja wa comment na nini, utadondosha namba yako pamoja na biashara ambayo unaifanya. Pia Instagram yetu pale unaweza ukadondoka kwenye uwanja wetu wa comment au DM kule ukadondosha comment yako, biashara gani ambayo unaifanya pamoja na nambari, alafu mpango mzima unakuwa ni buda kabisa. Naitwa Imani himself Waynes DMA, lakini kumbuka leo katika Mitaa Inaongea nitazungumza na washikaji, au sio? Sisi tunatambua hii hapa ni 9 Disemba 2019, au sio? Lakini kumbuka pia ni mwaka tayari unakwisha huu hapa 2019. Kuna vitu ambavyo unakuwa umevipangilia na nini, hiyo ni siri yako, sitaki kujua, au sio? Lakini pointi ya msingi pia 2019 hii hapa tayari dakika zinakata, siku zinakata, miezi inakata. Leo tunakwenda kupiga story na washikaji. Hivi ni kitu gani ambacho umeshawahi kukifanya au umeshamfanyia mshikaji lakini design kama likawa ni tukio kwako? Tuanze tukapiga story na washikaji, alafu tupate majibu, alafu tucheki mambo yanakaje. Naitwa Imani himself Waynes DMA, lakini kumbuka hii hapa ni Live Africa Media. Na leo katika pita pita zangu na nini nimedondoka hadi hapa Majengo sokoni, au sio? Lakini kumbuka ile hapa ni pindi la kijanja. Mitaa Inaongea na tuone washikaji wana uwezo wa kuongea kweli. Inakuwaje brother?
Sana naambia.
Kama zee.
Fresh kabisa.
Hivi mwaka huu 2019 unakumbuka kitu gani? Labda unakumbuka tukio gani ambalo umeshawahi kumfanyia mtu au labda umeshawahi kufanyiwa kwa namna moja ama nyingine, labda tushare idea kidogo.
Kufanyiwa ni lolote lile.
Au ushawahi kumfanyia mtu?
Kufanyiwa hapo kama nimewahi kuibiwa. Niliwahi kuibiwa lakini nilichoibiwa niliweza kufanikiwa kukipata.
Uliibiwa nini mzee?
Niliibiwa pikipiki.
Ukaipataje sasa?
Nilipata aloiba aliweza kusafirisha kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, na bahati mbaya mazuri alikamatwa akiwa Dar es Salaam akifanya naye kazi ya bodaboda kutumia pikipiki. Lakini kwa makosa barabarani akakamatika nayo na nikapata kufanikiwa kuipata mwenyewe.
Hivi bro, ukiambiwa 9 Disemba wewe unaelewa nini?
9 Disemba mimi nafahamu kama ni siku ya ambayo Tanganyika iliweza kupata uhuru kutoka Tanganyika kuingia Tanzania. Ndio.
Vita kuu labda ya 9 Disemba ilifanyika mwaka gani mzee?
Hakuna vita kuu ya 9 Disemba baba.
Okay.
Kiongozi.
Hamna noma mzee. Oi bro, inakuwaje?
Yeah, fresh.
Birida mzee.
Kama fresh.
Sikopa good. Hivi ukiambiwa 9 Disemba wewe unaelewa nini?
Kama jamaa alivyosema hapa
Mimi nataka wewe hapa.
kupata uhuru, tulipata uhuru.
9 Disemba ina umuhimu gani kwako labda katika maisha yako na nini?
Katika maisha yangu, sababu mimi naongelea ni uhuru tuliopata mpaka sasa hivi, kwa sababu tusingekuwa tuna uhuru wala mimi nisingezaliwa mpaka sasa hivi. Umeshaona? Ungekuwa kuna vita, wazazi wangu wanawezekana wakawa wameshakufa kwenye vita. Yani ule uhuru naoongelea mimi ni ule uhuru ambao niko mpaka sasa hivi.
Ni tukio gani ambalo umeshawahi kulifanya au umeshawahi kufanyiwa kwa mwaka huu 2019 alafu huwezi kulisahau kabisa?
Yani tukio kubwa niliachwa na demu wangu. Niliachwa pesa.
Kisa nini mzee? Do.
Pesa.
Usipige kazi tu mzee, mkomboe.
Ndio maana yake, yani niliachwa na demu wangu kisa pesa, lakini mwisho wa siku kama hivi nimepigania mpaka sasa hivi nimepata pikipiki yangu. Sasa hivi nakomaa na pikipiki yangu, yani niko na mkataba nimeshamaliza na sasa hivi nafanya kazi kama kawaida.
Yeah, hamna noma mzee. Pamoja sana. Do, unaendelea kupiga story na washikaji.
Wanaelewa nini kuhusiana na siku ya leo, au sio? Inakuwaje brother?
Sana vipi?
Wanakuita nani vile?
Huseni.
Hivi tunaweza tukashare idea kitu kimoja tu. Hivi ni tukio gani ambalo umeshawahi kulifanya au ushawahi kufanyiwa kwa mwaka huu hapa 2019?
Tukio ambalo nishawahi kulifanya? Sikumbuki.
Likawa kubwa kinoma ni katika maisha yako mzee.
Tukio ndio sikumbuki tukio gani.
Au ushawahi kufanyiwa mzee, na maana wewe una matukio aina yoyote mzee?
Hamna, sina
Umeishi kimalaika sana.
Ya, sina Kweli sina Sijaachwa mimi.
Utani mzee. Hujaachwa. Hujaibiwa.
Sijaibiwa.
Hivi 9 Disemba ukiambiwa unaelewa nini?
Ni muunganiko wa Tanganyika na Zanzibar.
Ni muunganiko?
Tanganyika na Zanzibar.
Vita vya kwanza vya 9 Disemba vifanyika mwaka gani?
Vita vya kwanza vya 9 Disemba? Hakuwa na vita.
Hakuwa na vita. Kwa hiyo ni muunganiko wa Tanganyika pamoja na Zanzibar. Tuna form 9 Disemba.
Ndio.
Kuna umuhimu gani kwako?
9 Disemba?
Yeah.
Kwangu mimi?
Yeah.
Sioni umuhimu wote. Maana unisaidii chochote yani.
Ina maana ukusaidii kitu aina yoyote mzee.
Anisaidii chochote.
Wewe unaishiishi tu. Wewe unahisi labda anakusaidia nani hapa Tanzania?
Mimi najisaidia mimi mwenyewe kufanya kazi zangu. Ili niweze kupata riziki.
Bana 9 Disemba ndo hii hapa, lakini washikaji bado wana movement zao na nini. Lakini katika pita pita zangu nikaona it's not a case kudondoka hadi kwa mwanadada. Mambo naje?
Poa.
Salama kabisa.
Kwema.
Wanakuita nani vile?
Rosi.
Unajishughulisha na nini hapa?
Kama unavyoniona.
Nini unaona?
Shughuli zangu mambo ya nguo.
Au sio? Tunatambua kuwa hii ni 9 Disemba 2019, au sio? Lakini hii ni sikukuu ya kiserikali, sio? Zile biashara zote zinasitishwa na nini. Sasa kwa nini wewe uko hapa na unaendelea kupiga mbishe zako?
Hapana, 9 Disemba haihusiani na watu kuacha kufanya biashara. Sawa?
Yeah.
Ya, ile ni sikukuu tu, watu wanasherehekea. Yes, lakini kazi inaendelea kama kawaida.
Vita vya kwanza vya 9 Disemba vifanyika mwaka gani?
Vita vya kwanza vya 9 Disemba?
Yeah.
Hapana, hamna vita vya 9 Disemba.
Ila kuna vinini?
Hamna vita yoyote hapa, tunasherehekea ni sikukuu ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na ni siku ambayo Mwalimu Nyerere
Yeah.
Mwalimu Nyerere aliunganisha kuwa taifa moja. Yes, alichukua udongo wa Tanganyika na Zanzibar akachanganya kuwa kitu kimoja. Iko hivyo ndio ninavyoelewa.
Au sio?
Yes.
Toka tumeanza mwaka 1961 mara baada ya kupewa ule uhuru wa Tanzania bara mpaka mwaka huu hapa 2019 tunasherehekea miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Na miaka mingi of course. Kumbuki, lakini miaka mingi.
70 na ngapi?
Hapana, 70 na ngapi?
Hiyo ni ngapi?
Mingi.
Mwaka 2019 ndio huu hapa unaisha, sio? Sasa ni tukio gani ambalo ushawahi kufanyiwa au ushawahi kulifanya kwa mwaka huu 2019?
Tukio.
Ushawahi kufanyiwa au ushawahi kulifanya?
Yani likawaje, yani la kunisikitisha,
La kukusikitisha, la kukufurahisha.
Hamna. Ya kunifurahisha kwa mengi, ya kusikitisha ni mambo tu ya kawaida madogo madogo.
Nipe moja tu, mtazamaji natamani kujua.
Hapana, najuaje sasa? Ni mambo ya kawaida kila binadamu anapitia. Yes.
Happy birthday yako kumwagiwa maji nini?
Sijawahi na siwezi kufanya vitu kama hivyo. Mimi mkubwa sasa hizi nafanya vitu kama hivyo, kumwagiwa maji. Siwezi.
Unazungumziaje wale ambao wanakutazama sasa hivi afu wana mbishe zao zile za kumwagiana maji michanga?
Yani huo ni utaratibu wa kila mtu, ila kwangu mimi, mapenzi yangu mimi ninavyopenda, sipendelei kwamba ni birthday yangu mtu anakuja wananimwagia maji sijui kitu gani. Hizo habari mimi sina, najua ni siku yangu ya kuzaliwa, nimetimiza miaka kadhaa. Nafurahia kivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanaendelea.
Hebu wape dongo, anakutazama, wape dongo.
Siwezi kuwapa dongo. Ni maisha ya mtu.
Asante sana kwa time yako mwanadada. Wednesday DMA leo nimedondoka hadi kwenye duka fulani hivi ambalo linapatikana mitaa hii hapa, au sio? Lakini tapiga story na mwanadada hapa. Inakuwaje?
Poa, mambo.
Zima.
Fresh.
Kuita nani hivi?
Oliver.
Mambo?
Poa, mambo.
Salama kabisa.
Salama.
Mbona mpole sana mama?
No. Kawaida.
Hivi leo ni 9 Disemba 2019. Watanzania wote tunasherehekea siku hii hapa, au sio? Sasa tunatambua kuwa serikali na yenyewe imefunga huduma zao kuzitoa kwa ajili ya kusherehekea siku hii hapa kwa sababu inaheshimika. Sasa iweje leo unaendelea na mitikasi yako hapa town?
Hiyo kweli ni sherehe inanihusu kweli, sherehe ya uhuru. Ila sasa hii ni biashara ya kwangu mwenyewe, afu isitoshe ni kwa faida yangu mwenyewe. Kwa hiyo nimefungua angalau nipate vijisenti vya kujikimu ya. Nimeona hata nikipumzika nyumbani haina maana, nikifungua hivi nasherehekea hapa hapa dukani.
Ukiambiwa 9 Disemba unaelewa nini?
9 Disemba ni uhuru.
Wa nini? Wa Amerika ni Kusini au wapi au Tokyo?
Uhuru wa Tanzania, uhuru wetu, uhuru wa Tanganyika.
Hivi mwanadada, Ukiambiwa kuhusiana na 9 Disemba kwa kisemi cha mwenzako kuunaelewa uhuru, si uhuru huu hapa tunasherehekea miaka mingapi toka mwaka 1961 mpaka leo 2019?
Niambie. Miaka 55 ya uhuru.
Miaka Hatari.
5. No.
58.
Naona mwenzangu amekimbia hapa, ila is not a case. Mama, 2019 ndio hii hapa inakwisha na nini, umeona mitikasi ilikuwa mingi, mishe ilikuwa mingi. Hivi ni tukio gani ambao umeshai kumfanyia mtu au umeshai kufanyiwa na uwezi kulisahau kabisa?
Tukio nililofanyiwa sije kulisahau maisha yangu. Siku ya Jumamosi, kama jumapita Jumamosi mbili hivi. Sijui niseme nilivamiwa na vibaka. Nilikuwa nimefunga hapa dukani mida ya saa 3. Nimechukua bajaji, nilikuwa na mgeni, alikuwa katoka nyumbani. Nimechukua bajaji nimeenda naye. Tunafika nyumbani namwambia bajaji simama, mimi naishi hapa. Wakatokea wale vibaka walikuwa na bodaboda. Ni siku ambayo sije kuisahau. Maana tulipolwa hela, tulipolwa simu hivyo.
Na hatua yote uliichukua na nini?
Tulienda polisi.
Mpaka sasa hivi iko vipi?
Hatujajua mpaka leo, walisema watatupigia simu. Kama yule mwingine nilokuwa naye alipigwa panga akashonwa, alienda hadi kulazwa. Ila mimi nilikimbia, niliachia tu vitu mimi nikakimbia. Wao wakachukua tu hela, pochi, wakachukua simu. Na yule bajaji dereva wakamchukulia hela zake, simu yake, na kuna TV alikuwa amekifunga kwenye bajaji na chenyewe walibeba.